H Baba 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 H Baba H Baba H Baba H Baba, mtoto Mwanza, Mr Mwanza Onene na Lensu Kuma Geke, unaweza ukaniita Mtemi, Mtemi H Baba, baada ya mwana Marundi Mtemi H Baba kama kawaida. Sasa hivi mama amesema kwamba zile koo za kitemi za kichifu zirudi. Mimi napenda kutoa hongera na pongezi pia kwa Mama Samia, rais wetu pendwa, hongera sana kwa hili, hongera, hongera sana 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 mama yetu. Mimi leo nilisema nitaongea kidogo, nataka nizungumze kidogo. Ndio nilisema watu mmekula mmeshiba, acha nishushie kwanza. Naona maswali yalikuwa ni mengi sana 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 sana. Oh, H Baba, kwa nini umeamua kumposti Diamond? Sijui kwa nini, si umeamua tena, mara si umemfollow Harmonize, mara si umefanyaje? Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini nataka niseme kitu kimoja, ni kwamba hebu tufikie mahara basi tuweke heshima kidogo, tufikie mahara mheshima wazee wetu pia, tufikie mahara mtuheshimu ili tuheshimiane watu wote kwa pamoja. Mimi nawaheshimu sana mashabiki, nawapenda sana na nawaheshimu sana, lakini kwa nini nyinyi hamtaki kuniheshimu? Unaweka bando lako unakuja kunitukana bila sababu zozote, mimi hata sielewi kosa langu lipi. Unajua hivi vitu kuna muda tukae tufikirie na tujue pia kuna ubinadamu na kuna maisha baadaye pia. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Ya kuna vitu vinavyoendelea saa zingine nakuwa sipendezwi navyo kabisa kabisa kabisa. Ushauri wangu ni kitu kimoja. Mwaka jana Harmonize ambaye ni mdogo wangu Konde Boy Jeshi aliweza kumposti Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram na kulikuwa hakuna tatizo lolote. Na watu wengi mlimpongeza na nini, wapo wanaenda kumtukana na nini, lakini alifanya jambo zuri sana mdogo wangu. Big up sana kwake, big up sana Konde Boy. Alifanya jambo zuri sana kwa sababu anajua yeye alipotoka, alikumbuka alipotoka na anakokwenda ni wapi, akaamua. Sasa baadaye tena ndugu yangu Harmonize kaendelea, kafanya game lake, kafanya, kapambana, tumepambana, akakutana na Alikiba, akachukua picha ya Ali ambao wamepiga pamoja, akaposti. Mkaongea kwenu, mkaongea kwenu. Mimi sioni kama kuna tatizo mtu akimposti mtu. Ushaelewa? Sasa nikasikitika kuona ndugu yangu mmoja, ndugu yangu sana sana sana, ndugu yangu sana sana. Ni mtangazaji wa kituo cha redio kikubwa sana, ni ndugu yangu, lakini kuna muda aliongea akavuka mipaka, lakini kwa sababu ni ndugu yangu bana, haina shida. Aliongea vitu vingi, aliongea mambo mengi, lakini mimi nachoweza tu kusema ni kitu kimoja. Usiweke uongo sana kwa watu na usiwaaminishe sana watu uongo, haipendezi. Watu wanamjua H Baba vizuri. Yaani kuna watu huwezi kuwadanganya kitu kuhusu H Baba. Yaani sijui nisemeje, huwezi kuambia kitu chochote. Lakini mimi nilipendezewa na yeye kuwa barozi. Big up sana kwako ndugu yangu, umekuwa barozi mzuri. Big up sana sana, nimependa. Mimi nakukubali na nakukubali sana, ni ndugu yangu. Ili swala la kwangu mimi kumposti Diamond yani limeleta tatizo kubwa sana, hata sielewi ni nini. Na kati huyu huyu ndugu yangu, huyu huyu ndugu yangu ambaye yeye kazungumza sana juzi, kwa Alikiba yupo, kwa Diamond yupo, kwa Harmonize yupo, na kote anaenda sehemu zote, anaishi kwa amani. Why H Baba kumposti Diamond ndio imekuwa tatizo? Huyu anaenda hizi sehemu zote tatu, anakuja kumshambulia tena H Baba. Ndugu yangu, labda kama ulihisi nikienda kule Naweza nikapewa ubalozi, labda wewe ukanyang'anywa, labda mimi nahisi ndio hilo, lakini wewe ni ndugu yangu, tatizo liko wapi? Mimi nikiamua kumpost Diamond, namposti tu kwa sababu account ni yangu na page ni yangu mimi bila tatizo lolote. Mimi sitaki haya mambo haya sijui H ampendi fulani ampendi fulani. No, mimi sitaki hivyo. 2022 tuishi kwa amani, tupendane, tusogeze Bongo Flava yetu isogee juu. Upendo ni muhimu sana, hakuna kitu kizuri kama upendo. Mimi ni Mtanzania, natokea kwenye familia duni sana. Hawa wasanii wenzangu wote ambao mimi niko nao wanatokea kwenye familia duni. Kwa nini nisiwapende? Maskini anampenda maskini mwenzie. Mimi natokea kwenye familia ya chini kabisa. Sasa leo ninapomwona Diamond kafanikiwa nafurahi. Napoona Harmonize sasa hivi amefanikiwa, mimi nafurahi. Napoona Alikiba anafanikiwa nafurahi, sababu wote ni wadogo zangu. Labda sijui mimi kwenye umri wangu mimi na Alikiba labda kidogo sasa tuweza kuwa tuko sawa ama tumepishana kidogo. Lakini ili jambo la mimi kuonekana kama nimekosea, jamani, mimi sikupenda kabisa, sikupenda kabisa. Sikupenda. Mimi nipo Konde Gang for everybody. Nipo Konde Gang for everybody. Mnajua wote. Na mnajua kabisa mimi na mdogo wangu Harmonize. Mapambano tunapambana sana, pia nampigania sana mdogo wangu na siwezi kuongea vibaya kuhusu Harmonize. Hilo naomba mliweke pembeni kwanza. Na siwezi kuzungumza kitu kibaya sasa hivi kuhusiana na Diamond, siwezi. Na siwezi kuzungumza kitu kibaya sasa hivi kuhusu Alikiba. Hapana, siwezi. Nimeamua kwa mapenzi yangu mwenyewe. Kama msanii atakosea nitamrekebisha, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda mambo yaende hivi hivi. Sipendi kona kona. Kama ataongea uongo nitakuja kuongea. Lakini naona mambo yanaenda vizuri. Kwa nini sasa? Why H Baba, kuna nini? Nilikuwa bado hata sijazungumza. Unajua nimekaa nikafikiria nikasema, kosa langu nini mimi? Nimefanya nini kwani? Yaani sijui hata nilichokifanya ni nini. Yaani sababu naona kila mtu ananishambulia, oh, sijui umemunfollow, sijui mimi nataka niulize kitu kimoja. Unajua kumunfollow mtu sio tatizo. Yaani hamjui nimeunfollow mtu kwa sababu gani, hamjui. Yaani mimi ndo najua anachokifanya. Mbona Harmonize aliunfollow watu wote akaacha mtu mmoja tu, akamfollow mtu mmoja? Mbona hamkusema chochote? Da. Jana nasikitika sana. Kila kitu H Baba, H Baba, H Baba. Nimefanya nini? Mimi ni Konde Gang, mnajua kabisa mimi ni Konde Gang. Lakini nikiamua kumsupport Diamond, namsupport tu. Kwani kuna kosa gani? Kwani kuna tatizo? Mbona wengine mnaishi kwa amani? Kwa nini mimi? Yaani kwa nini mimi? Kwa hiyo mlitaka mimi labda niishi na mavita vita ambayo hata hayana msingi kwangu. Ya nini sasa? Mimi niliwaambia na jambo langu ndugu zangu. Niliwaambia nina jambo langu tena ni muda mrefu. Nikamwambia nitaongea Jumatatu, sikuzungumza. Sipendi mwandamo. Mimi ninachotaka ni kwamba mziki wetu usogee. Da. Watu paka wakafika mbali eti oh, kwa kuwa jina lake halikuwekwa sijui kwenye ile show. Show ipi sasa? Jina langu lipi? Harmonize kama yeye na uongozi wake hawajaweka jina la H Baba, si tatizo. Yaani kwangu si tatizo, si tatizo. Awilo alikuwepo, Awilo Longomba ambaye ni king, brother, legend alikuwepo. Kuna nini? Mbona wasanii walikuwepo kibao? Kama mimi jina langu alikuwepo, kuna wasanii waliwekwa majina yao na wakalalamika na wakajitoa. Tatizo nini sasa? Kikubwa nataka tuniambie kitu kimoja. Hebu tusimame kwa pamoja, tuisimamie Bongo Flava yetu, tusimamie mziki wetu, tukuze mziki wetu, tusapotiane. Kikubwa ni support, tusapotiane. Yaani napenda sana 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 tusapotiane. Hivi vitu hivi bana, eti fulani kaposti hivi kafanya eti sasa hivi ame unfollow fulani si jamani, ni mnataka mimi niishije? Inauma sana sana sana. Unajua Watanzania ama ndugu zangu, nataka niambie kitu kimoja.
Mnanijua mimi nilivyo mbishi, mnanijua mimi ni mbishi. Nikikukubali mimi basi ujue kuna kitu cha ziada ambacho umekifanya, mimi nimekukubali. Lakini kwa sasa hivi sikubaliani na hawa machawa. Sikubaliani nao hawa machawa. Nataka niongee ukweli kutoka moyoni. Dhamira yangu na lengo langu kwa kile mlichokiona, kwa ambao niliwaudhi naombeni mnisamehe kabisa. Kwa ambao mtahisi niko sawa, mtanipongeza kwa hiki ambacho mimi nimekisema. Machawa watatuharibia mziki wetu. Machawa wataharibu sanaa yetu. Machawa watakuja kusababisha hii ajira ya vijana ambao ni kubwa kwenye taifa hili kuharibu hii ajira. Wanaongea vitu ambavyo havina point, kuharibiana. Mimi sitaki. Nimejitoa kwenye hilo kundi la wale watu ambao wanataka kuharibu mziki wetu sisi. Mimi kama kaka yao nimeipigania Bongo Flava pia, na mimi ni miongoni mwa wale wasanii ambao wameipigania Bongo Flava. Hizi kelele za machawa mimi sijapendezewa. Unajua hakuna kitu kibaya kabisa kama nyinyi mlikuwa mjui. Nishai kuambia, hata Konde Boy alishai kuambia kwamba H Baba ni brother. Mimi sio chawa. Navua na miwani nataka nikuwekea hapa. Mimi sio chawa. Mimi nikikukubali nimekukubali, nikikunawa nimekunawa. Lakini sitaki kile unachoamini wewe kuhisi mimi na tatizo na mtu. Sitaki hicho kitu mimi. Kuna watu paka mmefika mbali, mnafika mbali. Mimi sitaki kabisa hivyo vitu. Sasa eti mtu anakuja anaongea vitu ambavyo havina hata msingi, havina hata mantiki. Mimi nimesema tuna jambo langu tutazungumza. Mtu anaenda kuzungumza kitu ambacho hakina maana. Mara H Baba sijui eti sijui kodi, mara sijui eti sijui aliomba kodi. Hivi jamani, niulizeni tu kitu kimoja. Dar es Salaam kwa mtu anavyoijua, milioni 2 unaipeleka wapi kwenye kodi ya nyumba? Mtu anaongea uongo. Eti mara ada za watoto wake. Jamani, mimi niongee tu kitu kimoja. Kwa watoto wangu hilo swala halipo. Leo nataka niongee mambo makuu matatu. Kama nilivyowaambia, Jumatatu ya leo ina mambo makuu matatu. Kwanza, nataka mashabiki wajue wana nafasi kubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Flava ama tasnia ya muziki na sanaa zote kwa ujumla. Shabiki ana nafasi kubwa sana. Nitarudi kuelezea nini maana ya wewe kuwa shabiki. Namba 2, nataka nikupe maana halisi ya mwanamuziki ama msanii, mnapenda kutumia hilo jina. Sanaa haina ubaguzi. Msanii yoyote ni msanii, sanaa ni sanaa, haihitaji ubaguzi. Jambo la tatu, tasnia nzima ya sanaa kwa ujumla lazima watu wajue faida zake. Sasa tukifikia hatua kwenye faida, wengi mnakuja kutukana watu. Kwa hiyo mnapenda hasara, hampendi faida kabisa. Jambo la kwanza, shabiki unatakiwa msanii yoyote akupe heshima kubwa sana. Bila wewe hakuna mwanamuziki wala msanii. Bosi wa msanii ni shabiki. Na kuomba hapo ulipo wewe kama shabiki ukae ukijua msanii ni mfanyakazi wako wewe, ni kibaraka wako wewe. Msanii anatakiwa akuheshimu sana. Msanii anatakiwa ajue wewe ni nani. Sio msanii anakudharau. Msanii anakuona shabiki kama si lolote. Kuna vitu mimi huwa nachukia sana kuona labda inatokea shabiki kwa mapenzi yake mwenyewe, mara kapigwa makofi, mara nini, inaniuma sana. Huwa naumia sana. Naumia sana kwa sababu msanii bila shabiki hakuna msanii. Mtu ana mapenzi yake, mahaba yake mwenyewe.
Anakupenda wewe hujui, mtu anakupenda kutoka moyoni. Sasa labda unashindwa wewe kuzuia watu wako, labda unampiga yule mtu, haileti maana kabisa kabisa kabisa. Msanii ni kioo cha jamii. Unaelewa maana ya msanii kuwa kioo cha jamii? Msanii ndio kioo cha shabiki ambaye ndio jamii husika ambayo inamtazama msanii. Kwa hiyo msanii akikuonyesha tabia mbaya au mbovu yoyote, anaharibu vijana wengi huku nyuma. Na vijana ndio taifa la kesho. Kwa hiyo wanatakiwa vijana watambue kwamba msanii ni kioo ambacho kinatakiwa kiwe na adabu na heshima, kuheshimu mashabiki zake. Sasa mtu anakurupuka tu, oh, H Baba, H Baba, H Baba, kwenye nini? Tunatakiwa tukuze sanaa yetu kabisa kabisa kabisa. Huwa nasikitika sana ni kuona kama msanii anakuwa jitambui, anafanya vitu vya ajabu ajabu mbele za watu. Hapana, mimi sipendi hicho kitu. Ndio maana mdogo wangu Harmonize huwa anakaa naye sana kumwambia tuishi hivi, tukae hivi, tukae hivi, tukae hivi, na anaishi vizuri na ni mtu mwenye hekima sana na busara. Nampenda kwa sababu ya hekima na busara. Nimechukua jukumu mimi kama mwanamuziki